Tukiuona. Kanisa tusimame na wimbo namba 12. Msifu Mungu, twende. Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Leo tutakuwa na maombi matatu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, katika kwenda kuanza ibada yetu Baba, kuomba utubariki kwa Yesu, amina.
Baba Mungu, tunakuomba kuanzia masaa tunapoenda kuanza kipindi hadi tutakapomaliza, ukatuongoze imani yetu ikatuongoze pia, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina.
Asante Mungu unayetupenda, tunakuomba ukatuongoze tunapoenda kusoma neno lako, ukatuongoze, ukatujazie Roho Mtakatifu, akatuongoze ndivyo tunavyokuomba katika damu Kristo, amina.
Inasema, neno langu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Amina.
Washiriki tusimame na wimbo namba 143.
Uona uso nijue sauti yako nipate neema. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Tupige magoti tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunaenda kuanza masaa tunapoanza ibada na tutakapoelekea kumaliza, tunakuomba tubariki, tushike kwa mkono tuombapo katika jina la Yesu, amina.
Tunakaribisha somo la sadaka. Kwaya kubwa naomba ipite mbele. Bwana Yesu asifiwe. Fungu letu la sadaka linatoka katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10. Nayo inasema, leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Amina.
Ona tunavyohangaika duniani kutafuta maisha yalo mema, nafsi zetu ziburudike.
Tuondokapo hata tuingiapo, mikononi mwako wewe, viumbe vyote vinalishwa, hata maua kondeni nayo yachanua kwa uwezo wako. Je, mwanadamu hutamsahau? Utubariki Bwana kila siku, watoto wako twaondoka kwenda kazini. Tubariki tuondokapo, hata tuingiapo, mikononi mwako wewe, viumbe vyote vinalishwa, hata maua kondeni nayo yachanua kwa uwezo wako. Je, mwanadamu hutamsahau? Utubariki Bwana. Tuombapo mkate wetu wa kila siku tubariki, tulimapo mazao tunyeshe mvua tuvune, tuishipo mjini au vijijini tubariki. Wewe ni mwaminifu, ahadi zako ni amini. Tuombapo mkate wetu wa kila siku tubariki, tulimapo mazao tunyeshe mvua tuvune, tuishipo mjini au vijijini tubariki. Wewe ni mwaminifu, ahadi zako ni amini. Kila siku watoto wako twaondoka kwenda kazini, tubariki tuondokapo, hata tuingiapo, mikononi mwako wewe, viumbe vyote vinalishwa, hata maua kondeni nayo yachanua kwa uwezo wako. Je, mwanadamu hutamsahau? Utubariki Bwana kila siku, watoto wako twaondoka kwenda kazini, tubariki tuondokapo, hata tuingiapo, mikononi mwako wewe, viumbe vyote vinalishwa, hata maua kondeni nayo yachanua kwa uwezo wako. Je, mwanadamu hutamsahau? Utubariki Bwana.
Mfalme wetu anasema sasa umetubariki kwa sadaka hii, hata waliotoa hata na wasiotoa Jumamosi ijayo kwa sababu kwa Yesu Kristo. Amina. Bwana ni mwema na wakati wote. Na sasa ni wakati wa utambulisho. Aliyetuhudumia fungu kuu anaitwa Eliza Kija, asimame na kuwapungia mikono. Aliyetuletea somo la sadaka anaitwa Vanessa Peter, naomba asimame apungie mkono. Na waliokuwa mashemasi yetu kwa siku ya leo, mmoja anaitwa Neema Charles na mwingine anaitwa Kelvin Eliuze. Na hao ambao hatujataja majina yao leo ndio watakuwa wahubiri wetu wakuu. Mmoja wanaitwa Samuel Daudi, asimame kwa kupungia mkono. Na mwingine anaitwa Christian Katias, asimame kwa kupungia mkono. Na mwingine anaitwa Amos Kija. Na mimi kwa siku ya leo Janet Obiero. Bwana ni mwema. Tukaribishe kwa vijana kwa ajili ya wimbo.
Shika rekodi.
Wetu wa kujificha, kila anayemtumainia Bwana ni hakika atatikisika. Kila anayemtumainia Bwana ni hakika atatikisika. Hebu tumwamini Bwana Yesu, ndiye njia, kweli na uzima. Alishinda kifo na mauti, nasi atatushindia. Hata dhoruba kali zivume, ndiye mwamba wetu wa kujificha. Kila anayemtumainia Bwana ni hakika atatikisika. Kila anayemtumainia Bwana ni hakika atatikisika. Hatutalala sote, bali tutabadilishwa. Waliolala ndani ya Kristo watafufuliwa kwanza, kisha tutapaa juu mawinguni kwa shangwe, mbingu mpya na nchi mpya, makao ya milele. Hatutalala sote, bali tutabadilishwa. Waliolala ndani ya Kristo watafufuliwa kwanza, kisha tutapaa juu mawinguni kwa shangwe, mbingu mpya na nchi mpya, makao ya milele. Hawajui neno lolote kaburini waendapo, wanapolala kwenye mavumbi wasubiri ufufuo. Muda ni sasa wa kumwamini Mwokozi tungali hai. Tujapolala katika Kristo tuwe na matumaini. Wafu hawajui neno lolote kaburini waendapo, wanapolala kwenye mavumbi wasubiri ufufuo. Muda ni sasa wa kumwamini Mwokozi tungali hai. Tujapolala katika Kristo tuwe na matumaini. Wafu hawajui neno lolote kaburini waendako, wajapolala kwenye mavumbi wasubiri ufufuo. Muda ni sasa wa kumwamini Mwokozi tungali hai. Tujapolala katika Kristo tuwe na matumaini. Hatutalala sote, bali tutabadilishwa. Waliolala ndani ya Kristo watafufuliwa kwanza, kisha tutapaa juu mawinguni kwa shangwe, mbingu mpya na nchi mpya, makao ya milele. Hatutalala sote, bali tutabadilishwa. Waliolala ndani ya Kristo watafufuliwa kwanza, kisha tutapaa juu mawinguni kwa shangwe, mbingu mpya na nchi mpya, makao ya milele.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha mhubiri wetu wa kwanza.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Kichwa cha somo cha leo kinasema Yesu ukambika pamoja na wewe. Safari ya imani na urafiki. Safari ya imani na urafiki. Tuombe.
Tusaidie tunapoenda kusoma hili fungu. Baba, kuomba utusaidie kwa Yesu, amina.
Yesu muumbaji aliyeumba vitu vyote dunia, mtu mwenye upole, mwenye tabasamu, ni Mungu mwenye rehema. Mungu aliumba vitu vyote hapa duniani, magari, miti na vitu vinginevyo. Hebu fikiri, eneo la kambi limezungukwa na vitu vya asilia. Joto wa moto wa kambi, uwepo wa vitu na rafiki yako mpendwa. Tumeheshimu ujuzi wa Yesu mfalme. Maombi ya Biblia yetu ndiyo wokovu wetu. Biblia ndio inakusaidia utoke kwenye uwepo wa kufanya vitu vibaya ambavyo vinamchukiza Mungu. Huu ndio mwisho wa somo langu. Tuombe.
Mtakatifu taratibu ataenda umesaidia, nimaliza somo vizuri. Baba, kuomba unisaidie kusema amina.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watoto hamjambo? Hamjambo? Somo langu la leo linasema shauku ya watafuta njia, matukio ya kusisimua na Yesu. Kabla tujaendelea tuombe. Baba yangu, tunakuomba kuanzia masaa tunapoenda kuanza kipindi hiki hadi tunapoenda kumaliza. Umenilinda, umeniongoza hadi nimemaliza, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Fungu kuu la leo linatoka Zaburi 119 mstari wa 105. Ningependa mtu mmoja nisomee. Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Anatuambia kuwa, inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu, anamaanisha pale ambapo unapokata tamaa ya kuanzia safari yako unapoanza hadi unapomaliza, imani yako ndio inayokuponya. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Mungu, atakulinda kuanzia hapo mpaka mahali unapofika. Heri ya siku ya watafuta njia. Leo mnaendelea vizuri? Watu wote mnaendelea vizuri? Nina furaha kuwaona na ningependa nianze hubiri langu. Ramani kuu ya matukio, neno la Mungu. Tunatakiwa tubebe mizigo, tunatakiwa tubebe ramani ya Mungu ambayo itatusaidia kutoka kwenye changamoto tunazozipitia. Hapa inatuambia kuwa tunapokuwa na changamoto au majaribu, unatakiwa umuombe Mungu pale unapokata tamaa au ambapo hauna imani, unatakiwa umuombe Mungu, imani yako itakuja na Mungu atakusaidia na atakuepusha na mabaya yote. Mnasemaje? Vitu muhimu vya begi: imani, tumaini na upendo. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13. Ningependa mtu anisomee. 13 mstari wa 13.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13.
Basi sasa
Inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Hapa Wakorintho wa kwanza anatuambia neno kuu lenye linalosomwa hapa ni upendo. Upendo wetu tunatakiwa kupenda hata watu wengine, hata kama mimi naweza nikampenda mtu yoyote. Na Mungu anakupa upendo pale hata kama mtu amekuchokoza, pale upendo unakuja, unasema sitampiga hata kama amekuchokoza, unamsamehe. Unasemaje? Njia za urafiki, kutembea na Yesu. Yohana 15 mstari wa 15. Yohana 15 mstari wa 15.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Mungu anasema hawaitii tena watumwa, maana hawamjui mnalolitenda, kwa sababu mtumwa hajui analolitenda na Mungu, na mtumwa anamuomba Mungu amsaidie pale anapokuwa na mahitaji yake, na Mungu anamsaidia na anampa baraka nyingi. Mnasemaje? Haya, moto wa sherehe, furaha katika safari. Zaburi 16 mstari wa 11. Zaburi 16 mstari wa 11.
Imeandikwa, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako zipo furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Hapa anatuambia kuwa watafuta njia watakuwa na furaha pale wanapoenda mbinguni. Tutaimba, tutacheka na tutasimuliwa visa vya milele tukiwa tunazunguka moto. Nimeshafika mwisho wa somo langu, ningependa tuombe. Baba Mungu, tunakuomba kwanza masaa limeanza hadi nilipomaliza, umenisaidia, umeniongoza. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina.
Asifiwe. Kichwa cha somo kinasema Yesu anapiga kambi na wewe. Fungu kuu linatoka Ibrania 13 mstari wa 5. Tuombe. Mungu unayetupenda, tunakuomba ukatuongoze katika tunapenda kusoma neno lako lenye hadithi inayosisimua, ukatuongoze ukashike kwa mkono wako tunavyokuomba katika damu ya Kristo, amina. Tufungue kitabu cha Ibrania 13 mstari wa 5.
Imeandikwa, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema.
Waibrania 13 mstari wa 5.
Waebrania 13 mstari wa 5 imeandikwa, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa.
Hapa tunaona Yesu anasema hata tupungukia kabisa wala hata tuacha kabisa. Na tabia ya kupenda fedha wala na tabia ya kupenda fedha. Muwe razi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe anasema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hapa tunaona kuwa Yesu anasema hata tusiwe na tabia ya kupenda fedha wala tuwe na razi na vitu tulivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe anasema hata tupungukia kabisa wala hata tuacha. Habari kwa watafuta njia wote wanaojiunga nami siku ya leo, ninafurahi katika safari yangu maalum. Leo tutachunguza mada kauli mbiu yetu inayosisimua kama tukio lenyewe. Yesu anapiga kambi na wewe. Imagine au fikiri uko kwenye kambi la kusisimua, uko kwenye kambi la kusisimua na marafiki zako bora. Mkiwa msisimko huja pale unapojiandaa kwa usiku wenye matukio na vicheko.
Umekaa kando ya mto wa mbinguni wakati Yesu vya kushangaza, visa vya upendo, ujasiri na matumaini. Yesu anasema ni unafikiria upo pamoja na Yesu akikuhadisia visa vinavyoshangaza na vinatupa nguvu, imani, ujasiri na matumaini. Yesu mwalimu wa nyimbo. Moto wa kambi unawaka Yesu anapochukua gitaa la mbinguni na kuanza kucheza nyimbo zilizojaa upendo, nyimbo zinazosimulia kisa cha upendo wake wa milele na ahadi ya kuwa upande wetu daima. Kama siku za mwisho Yesu atakavyokuja kutuchukua na twende naye mbinguni na malaika zake wakiwa wakipuliza vinubi na kumsifu na wokovu. Yesu hutambua hitaji la moyo wako. Ukisoma katika Samueli wa kwanza 16 fungu la 7.
Samueli wa kwanza imeandikwa, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Mungu anatufundisha kwamba sura yetu ya nje tu, bali hata mioyoni mwetu. Yesu anajua kila kona ya mioyo yetu na anapenda kila sehemu yetu. Je, umewahi kuhisi upweke au huzuni? Yesu yupo kukufariji na kukumbusha jinsi ulivyo na thamani. Yesu ni mlinzi wetu asiyetetereka. Tunapopiga kambi daima tunataka kujisikia salama na sauti za siku za usiku wa giza zilizozunguka katika nyakati hizo. Hitaji la kujua kwamba unalindwa hutokea. Je, unajua kwamba Yesu ndiye mlinzi wako asiyeshindwa? Kwa hapa tunaona kuwa Yesu ni rafiki wetu na anatulinda hata tunapokuwa katika shida mbalimbali. Yesu anatulinda. Leo tumechunguza ukweli wa ajabu kwamba Yesu bali pia anataka kupiga kambi nasi. Tunajua mioyo yetu inataka kushiriki matukio maalum na hutulinda nyakati zote. Asante kwa kushiriki wakati huu pamoja daima. Kumbuka kwamba unapendwa na Yesu na kwamba yeye yuko mbali na maombi. Uwe na siku njema na usisahau kwa kamwe Yesu anapiga kambi na wewe. Tuombe. Mungu mpendwa, asante kwa kutulinda hadi masaa tulipomaliza neno lako, katubariki, katuongoze tunapoelekea majumbani, Baba, katuongoze, kashika kwa mkono wako ndivyo tunavyokuomba katika damu ya Kristo, amina. Asanteni kwa kushiriki wakati huu pamoja daima. Kumbuka kwamba unapendwa na Yesu, kwamba yeye yuko mbali na maombi. Uwe na siku njema na usisahau kuwa Yesu anapiga kambi na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kama umefurahia somo la leo, punga mkono. Tunaomba tukaribishe watoto kwa wimbo.
Na sasa ndo mwisho wa ibada yetu, tunaenda kupata chakula cha kimwili. Naomba kukaribisha mzee wa kanisa kwa ajili ya matangazo.
Kanisa, Bwana asifiwe. Wangapi wamefurahi huduma hii? Amina. Watoto wetu wako vizuri, watoto wetu wako vizuri. Hata mimi nimebarikiwa sana. Nimehisi kama niko kwenye mahali fulani ambako nimesikia kabaridi, na tunawapongeza sana watoto wetu. Leo ilikuwa ni sabato ya vijana wetu kiulimwengu. Kwa hiyo matukio haya tunapoyaona tunaburudika kwa sababu watoto wetu, ukizaa mtoto alafu ukaanza kumwona anasimama anasema kitu kinaeleweka, ni jambo la kumtukuza Mungu. Kwa hiyo wazazi mlioko hapa, endeleeni kuwatengeneza watoto wenu huko. Wachungaji wako huko kwa majumbani, wainjilisti wako huko majumbani kwetu, kila mmoja yuko nyumbani kwetu. Kama mzazi una nafasi kubwa ya kutengeneza mwinjilisti, ya kutengeneza mchungaji. Bwana asifiwe.